Bana, kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kinaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye amezaliwa au ameingia duniani siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Inaonekana ana chemistry moja nzuri au bondi moja nzuri kati yake pamoja na mwanadada Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikitumikia sana kiwanda cha Bongo Movie, na toka alipoanza ni mwanadada ambaye amekuwa akimaintain status yake na the way ambavyo amekuwa akijituma, most especially kwenye kumsomesha mtoto wake ambaye anafahamika kama Paula. Sasa kunayo vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii na taarifa nyingi nataka nikusogeze nazo this time around, lakini kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, kinanifanya mimi niweze kukumbuka uhusiano wa aliyekuwa mkali wa mziki wa rap duniani, si mwingine ni marehemu Tupac Amaru Shakur ambaye alizaliwa siku ya Juni ya tarehe 16 ya mwaka 1971 pamoja na yule mdada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ambaye alikuwa akifahamika kama Kidada Jones, mdada ambaye alizaliwa Machi ya tarehe 22 ya mwaka 1974. Marehemu Tupac Shakur pamoja na mdada huyu ambaye jina lake alifahamika kama Kidada Jones. Kidada Jones, usije ukasema labda nimekosea ukajua nimeongea jina la Kiswahili. Jina lake alifahamika kama Kidada, ndiye aliyekuwa ni girlfriend wa mtu mzima Tupac Shakur. Walikuwa na chemistry moja nzuri ambapo Tupac Shakur akienda studio lazima atakuwa naye, akienda sehemu yoyote kushoot music video lazima atakuwa naye. Na mpaka amekuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka pale umauti ambavyo ulimkuta mtu mzima Tupac Shakur. Wengi walikuwa wakipenda kumuita Makaveli. In case you don't know, Tupac Shakur ilikuwa ni siku ya tarehe 7 ya Septemba ya mwaka 1996 akiwa na rafiki yake ambaye anafahamika kama Suge Knight, wakiwa wanatokea kwenye shindano la kutazama shindano la ngumi ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Bruce Seldon pamoja na mtu mzima Mike Tyson, ambayo ilikuwa inaendelea katika uwanja wa ukumbi wa MGM Grand. Baada ya kuwa wametoka katika pambano hilo majira ya saa 5 usiku walikamatwa na polisi kwa sababu ya kuwa wanaendesha gari bila leseni, lakini pia walikuwa wameongeza sauti ya muziki mpaka ikawa inawaathiri watu ambao walikuwa nje ya gari hilo. Baada ya hapo wakawa wamepigwa faini, lakini majira ya saa 5:15 ndipo mwanaume mmoja alitokea katika gari aina ya Cadillac, huku mtu mzima Tupac Shakur pamoja na Suge Knight wakiwa na BMW 750 IL. Alipotokea na akaanza kumimina risasi katika gari ambalo alikuwemo mtu mzima Tupac. Lakini Septemba ya tarehe 13 ya mwaka 1996 ndipo ambapo iliweza kutangazwa rasmi katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada majira ya saa 10:03 mchana kwamba mtu mzima Tupac Shakur, wengi wakimfahamu kama Makaveli, ameweza kupoteza uhai wake kutokana na the way ambavyo alikuwa amepigwa risasi nyingi, alafu damu imeweza kuvujia ndani mpaka kwenye mapafu, ndicho kilichosababisha kifo chake siku ya tarehe 13 ya Septemba ya mwaka 1996. Hiki ndicho kitu ambacho tunakiona kwa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa kwenye chemistry nzuri na mdada Kajala Masanja, Kajala Frida. Kama mapema leo wewe umekuwa ni mtu ambao umepita sana kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia most especially kwenye page za udaku za Facebook, utakuwa umekutana na picha ambazo zinamuonesha Harmonize na mtu mzima Kajala wakiwa wanaonekana wako ufukweni. Ni picha ambazo hatujaweza kuziconfirm kama ni picha za kweli au ni picha za kitambo au ni picha za sasa hivi, lakini kwa watu ambao wamekuwa wakizipost wamekuwa wakiandika kwamba ni Harmonize pamoja na Kajala wameweza kujiachia beach mapema hii leo. Hatujaweza kumpata meneja au kumpata Harmonize kuweza kumuuliza kuhusiana na swala hili, lakini tutaendelea kufuatilia na tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni kweli mtu mzima Rajabu Abdulkaal ambaye ameonekana siku za hivi karibuni akiwa analalamia penzi la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye alikuwa ni mpenzi wake, nazungumzia mwaka 2021, lakini waliweza kutengana kutokana na sababu ambazo yeye alidai kwamba ni sababu ambazo zilitaka kuharibu uhusiano wake kati yeye pamoja na mwanae, si mwingine ni mwanae kipenzi ambaye alimpata yeye pamoja na producer maarufu mkongwe wa mziki wa Bongo Flava, si mwingine ni mtu mzima tu, P-Funk Arfan Majani. Namzungumzia CEO wa record label ya Bongo Records, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikisimamia mziki wa wasanii wengi wakubwa ambao tayari wana majina makubwa. Lakini pia tunakumbuka wasanii kama Late na Albert Mangwair pia ni moja kati ya watu ambao wametokea katika mikono ya P-Funk Arfan Majani. Lakini mpaka this time around pia tunafahamu wasanii kama Rapture, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi chini ya studio au record label ya mtu mzima P-Funk Arfan Majani. Kwa hiyo kama kutoka hapo kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, tutaweza kufahamishwa the way ambavyo Harmonize siku za hivi karibuni ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanalalamia penzi la mtu mzima Kajala, na tumeweza kuona the way ambavyo amekuwa akiweka hadi bango na vitu fulani kaa hizo. Lela Zwele nsi tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba mwishoni mwa video hii utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yataweza kuwa colorless, na yakishakuwa colorless pia itatokea alama ya kengele, utaibonyeza na ukishaibonyeza itakupa uhakika wa kuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Monday mpaka Sunday morning till next morning, from January to December. Tumekuwa sisi ni watu wa kuletea yale infotainment yote makali. Kabla sijaweza kwenda mbali, pia nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka Uganda nazungumzia 256, imekuwa pia mna show love, tuna appreciate the ambao mmekuwa mkitushow love, na napenda pia kuwataja majina baadhi ya wanetu ambao wamekuwa wakituwekea comments zao kwenye comment section, lakini pia ukihitaji kuweza kupewa credit kwenye next video, usisahau pia na wewe kutuwekea comments zako kwenye comment section ili tunapokuja tunakuwa tunapita na wewe. Shout nyingi ziende kwa mtu mzima Abdulkarim Mabul, Noel Kabaila, Eva Team, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section. Ni comment ambazo zinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic, zinatujenga. Tunakuruhusu wewe kutuponda au kutusifia kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Safi Juma amekomenti, lakini Nelson Chua, Pascaline Nikuze, Amina Hasani, Anuari Omali, Hadija Wali, Madege Noel, Kasimu Ali, Fabo Foshua, Mami Fla. Lakini pia shout nyingi ziende kwa Salima Dhihab, shout nyingi ziende kwa Belida Mtweve, shout nyingi ziende kwa Oman T, shout nyingi pia ziende kwa Fred Mastori, shout nyingi ziende kwa Ashim Chaoga, Rehema Nyoni. Lakini shout nyingi ziende pia kwa Jini Pierre Ndayishimiye, Kaliaskiti, Eric Zefania, Hamisi Ndondi. Ni watu ambao wamekuwa wakitokea comment zao kwenye comment section. Ukihitaji kutaja kwenye next video, utatokea comment yako kwenye comment section. Agrano Moss Baraka and said thank you na sign out. Boom shakara.